Vraiment.
Na wewe ulisikia?
Ouais.
Rafiki yangu, nilikuwa nawaza niliposikia mimi nasikia mimi najazwa, nasikia pastor anasema nasikia wanadonda kwa roho yangu.
Faut kwa No, ewa, mie nilikuwa mu église mais ile message walitumia tu ile Biblia problème.
Njoo problem yako ile ya kubeba na masimu msimu kukanisa.
Mais
Balisha katano unaenda mkanisa unaacha kwanza vya masimu.
so pastor alisoma kwanza verset.
Haujua hata na verse wanasema loko na Biblia.
Hamjambo.
Jambo dada.
Jambo sana dada.
Mnatokea wapi kaka zangu?
Washipa tuyapo.
Dada tunatoka kanisa.
Mnatokea wapi?
Kanisa.
Kukanisa hivi na mabai.
Mbona tuna mabible tena unauliza?
Jua ni hatufanane wa Kristo.
Atuka mnafanana, kisi mnavala ni wa Kristo.
Asante dada.
Shehe tunaombaka sana kabisa. Pia kuomba tu hii.
Eh.
Tunaomba sana dada.
Hapana.
Naona kabisa atuka mnaombaka. Kisi mnaonekana,
Ewa.
Tunafanana, hatufanani.
mnavijua.
Leo
Sasa kakaangu, mimi niko na swali nitawauliza.
aswali tu. Kama ni ya Biblia haina hata problem.
Swali tu
Kama ya Biblia tu.
ni ya Biblia, hata mie depuis Yesu alikuyaka akarudia. Ile kesho niliuliza kasi apata jibu.
Eh.
Sasa niulize tena
Sawa, leo unatapata, unatapata.
Unaangukia kufasi ya bien, angalia tu Biblia. Eh.
Sasa ile kesho mimi napenda niulize huyu alikuwa huyu.
Ewa, na mie leo naiomba sana leo kesi ya Biblia. Mon frère, leo
Sasa kaka zangu, kesho ni kwamba Yesu na Musa nani mkuu?
eh. Mara ile tu ndio question tu tuweze kuuliza ile kabisa.
Dada yetu maraba unauliza swali mara hivi saa hii unajua kama unajubiliwa.
Mimi nakuachia mara na mjibie, mimi siwezi jibie ile kitu.
Nikujibie dadangu, Yesu na Musa maraba ndio wanasema Musa ndio mkubwa.
Ndio.
Mimi nakuachia ujibie tu nasema Musa ai tuna.
Koma hujua kama Musa ndio mkubwa.
No, hapa mimi nakuambia.
Dada acha angalia.
Musa ndio mkubwa. Wewe unajua kama Yesu ndio anakuwa mkubwa depuis zamani.
Unasahau kama Musa ndio walikuwa wanatumatuma kila siku.
Hapa acha wewe.
Kama Musa hesabia Yesu yuko na rafiki moja tu, Lazaro tu, mtoto mdogo tu.
Depuis zamani.
Sasa kaka, mimi niko nawauliza
No, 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 no.
Dada ngoja tukwambie wama, dada wewe ndio unajua kama Musa ndio
mnijibie, hamtaki kunijibu. Nijibie mimi niende.
Ewa mie hapana, mie ninajua Yesu ndio mkubwa depuis zamani.
mkubwa. Musa. Dada yangu Musa ndio mkubwa.
Ewa acha kwanza usipatishe haya matoto eglise saa hii.
Haya dada haujui kama Musa ndio mkubwa.
No, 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 no. Hapana, wiki depuis zamani wanasema Yesu ndio mkubwa.
Huyu dada aseme atupatie jibu.
Kaka, munisikilize kwanza. Niko nawauliza question mnakatala kunijibia.
Dada yangu vitu vya mzuri na swali ni kusema hivi Musa
Maanake hamna lolote, hamjui lolote, wakaka wazima mnavala hivi, mnavala na make mabitaba mnacha mikono mjui.
Ewa, wewe hawezi nishinda vile. Dada,
Niache yangu niendee.
dada sasa mimi nakwambia kila siku nakupa kusoma Biblia Biblia.
patisha naye hapana. Zamani wa Musa walimtuma na Yesu depuis zamani alikuwa wapi?
Hapa mimi nakwambia mara ngapi Musa alikuwa anamwambia vula viatu Musa uende fanye hivi. Fanye hivi Musa uende fanye hivi. Yesu alikuwa wapi?
Yesu alikuwaka depuis zamani, kwani kazi ya Yesu alikuwa ishafika.
Musa hakukuwa alikuwa wapi? Rafiki yangu nakwambia Musa wakati Mungu alimpatia amri 10 za Mungu, Yesu alikuwa wapi? Yesu alikuwa amezaliwa.
Yesu alikuwa kingali mbinguni.
Alikuwa ngali mtumbo, alikuwa mamake alikuwa hajaolewa hata.
No, unajua kwa fasi wanasema sasa Yesu ni Mungu.
Ah, hapana.
Wewe unajua sasa kwa fasi wanasema Yesu ni Mungu.
Hapana, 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 hapana.
Hapana. Wewe unanipitisha haya sana.
Musa ni mtu mwenye alifanya vitu vya ajabu.
Wewe unaona nena discussion, unaona nena discussion bure. Unajua kuweka Yesu ni Mungu, ni mkubwa.
Ukweli yenyewe Mungu Yesu, mimi sijui Yesu alikuwa kuya nyuma nyuma, lakini Musa alikuwa ashazeeka, baraka yake alikuwa nyingi.
Jambo kaka, jambo wa kaka wa Yesu.
Jambo sana dada yetu.
Sasa niko napita nasikia Mungu afanya discussion Yesu mkubwa, Musa mkubwa, siwaelewe.
Haushangale aseme Yesu ndio mkubwa kwa Musa wa?
Frère John ndio maana alichanganyisha sasa Musa ndio mkubwa kwa Musa. Sasa mimi najua Yesu ndio mkubwa kwa Musa.
Ndio, Musa ndio mkubwa. Acha tusikie dada atasema dada yuko na Biblia.
Mimi naweza wasaidia kadogo.
Vraiment ile tuwezi kuwa kusaidia sana kabisa.
Na mimi vile nilifundishwaka na vile ninajua na vile Biblia inasema. Biblia inasema Yesu ndiyo mkubwa kuliko Musa.
Voilà.
Kwa sababu gani?
Voilà.
Hapana vya voila, acha watufasirie pale. Voila ni kwaka.
Ulisema kweli Musa ndiyo naye Mungu alimpatia kama amri.
Sasa ausikie na Musa naye.
Yenye tu inabadiferencie Musa, Mungu alimtumaka kukia okoa taifa ya wana wa Israeli. Na Yesu alikuja kuokoa ulimwengu wote mzima. Hata tukasoma Mwebrania 3 inasema hivi 3:3 jusqu'à 5 inasema hivi: kwa maana mtu huyu amehesabiwa kustahili utukufu zaidi kuliko Musa. Kakangu nasikia?
Asikie kwanza juu hasomake Biblia.
Mimi nasoma Biblia na mimi na Biblia chaque
Sasa hausomake Biblia.
Mimi naomba sana.
Kama vile mwenye kujenga nyumba alivyo na heshima kuliko nyumba ile. Maana kila nyumba imejengwa na mtu, lakini yeye aliyejenga vitu vyote ni Mungu.
Aha, ni Mungu, hapana Yesu.
Na Musa alikuwa mwaminifu katika nyumba yake yote kama mtumishi,
Ya Mungu. Kama mtumishi.
Mtumishi wa Mungu, si ndio?
kwa ushuhuda wa maneno yale yatakayosemwa nyuma.
Kakangu, umesikia vile Biblia inasema, ndio Musa alitumwa kama mtumishi na Yesu akatumwa kama vile mwokozi wa ulimwengu wote mzima.
Ile ndio ilikuwa.
Na vile Biblia tena ukiendelea kusoma Biblia utakia kutana kewa anasema Yesu ni Mungu na hakuna mwenye iko zaidi kuliko Mungu. Donc Yesu ni mkubwa
Yesu ndio mkubwa.
Dadangu, mimi nashukuru sana.
kuliko Musa.
Ile kitu ilikuwa inanisumbua sana. Mimi nashukuru sana, Mungu akusaidie.
Dada, asante sana kabisa kuelewesha.
Kama Mungu akusaidie sana dadangu.
Frère anaenda kueglise na hii Biblia, mais ajue kama anajua soma.
Sasa kuko shida moya, ule dada ule mwenye tulikuwa naye hapa hajui ile maneno. Juu na ile kisa ilikuwa inamsumbua. Inafaa tumtafute tumwambie kama Yesu ndio mkuu, ndio mkuu.
Il faut tumtafute, mais nakwambia faut kuna jua soma Biblia.
Ya ndajikaza, ndajikaza.
Mimi nasoma yangu.
Leo ndio inanishinda.
Mimi nasoma yangu.
Antukanda baanguraje sana mkisoma neno la Mungu.
Pigia Bwana makofi.